Liave saa 6 ya usiku kumtafuta mwana makaburini. Liave, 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 safari zake liave, saa 6 ya usiku kumtafuta mwana makaburini.
Ya usiku kumtafuta mwana makaburini. Hey.
Hey.
Ah, kajua kanawaka bwana.
Sano sano,
Yani unatembea kidogo tu unasikia kamwili kote kamechemuka.
yani kwa kweli mpaka ndani nguo zenyewe zinatikiti maji.
Kwa hiyo ngoja tuchove chove maji hapa kidogo tupoze ka jenereta, si ndio?
Ndi mani yake, ndi mani yake.
Karejeta wanaita.
Maisha kijijini lazima ukione maji unajisikia raha.
Umeona pambwe?
Ndi mtango. Ndio.
Mimi nilikuwa nakushauri bwana, kama vipi twende Lambada. Umeona?
Lambado.
Lambada kule watu wanakwenda kutafuta kadhabu. Kale kadhabu ukikapata unakuwa kachifu kakubwa Afrika kadunia kote kana kuogopa wewe. Unakuwa wewe ndio chifu master, chifu mkubwa kabisa yule.
Kanono. Mwenga. Yaani mwana we ngacho Yohana. Wewe mtango umekuwa kwanza una tabia kigeugeu kwa nino?
Kigeukeu
Unabadilika badilika kama kinyongi. Siku nyingine unakuja unanishauri mimi tusiendi Lambado.
nani?
Wewe.
Mimi nibadilike?
Ndio. Sasa hivi unarudi tena kifurugubi kinyume nyumi, unasema unataka tena kwenda Lambado. Mimi sitako.
Lambada kule wakati mwingine ukikaa kawazo kakija, ukifikiria ule uchifu utakao upata ukikapata kale kazabu, roho inakwambia nenda. Lakini ukifikiria jinsi vile watu wanavyofukiwa na madongo, alafu kazabu kenyewe kaonekani, karoho kanakwambia usiende.
Sasa mtango.
Unaona?
Mimi mwenzako sitako.
Mimi nikiwa chifu unakuwa bodyguard.
Kwa sikilizi mtango. Mimi nimeliziki na maisha haya hapa kijijini. Na limo, nafugi mifugo yangu, na windo, na nikiamua kufugu samako na kulopoa samako na lopoo. Lakini mambo ya kutaka maisha kwenda Lambado, kwenda kutafuta dhahabu moja, ni uchukue dhahabu eti uwe mfalme sijui nani, mimi sitaki.
Kachifu unakuwa kachifu kakubwa.
Chifu utanisaidia nini?
Sikiliza bambo bwana, kabambo bwana, wewe ufikirii mbali katatizo kako. Bambo, tunaweza tukawa machifu wakubwa. Ukiwa kachifu sasa, yaani ukiwa kachifu unakuwa unaheshimika, unakuwa kajitu kakubwa. Kakubwa kabisa Afrika yote hii wanakujua kachifu Mutanga, kachifu Mutanga. Umeona? Na mimi nikiwa kachifu wewe unakuwa mlinzi wangu.
Kama sasa mtango nini nikwambie kitu kimoja.
Unakuwa mlinzi wa kachifu.
Hii dhahabu unaoitafuti moja, wameitafuti wangapi? Kwa nini wameikoso? Na hasa unapokwendi kuli kwenye dhahabu kuna tabia watu dazeno wanafukiwa na udongo pu kama blanketi kiji.
Ha.
Wanafuliko watu 30, watu eti wanasema wanatoa litambiko. Sasa wewe unaenda kutafuta, unaenda kwa shift yako litambiko, unatanguli wewe. Uchifu wenyewe una malipo yake.
Umeona? Hauna malipo, ukipata tu kale kazabu kalambada.
Bwana mtango. Uchifu nao ni mzigo.
Umemaliza kakazi.
Wakati mwingine wenzako kule, wenzako inatakiwa ule mambo ya kwendi kuli, itabidi kwanza huu ukubwa wenyewe ufalme uulipio.
Ulipie na nini sasa? Wakati ukipata kazabu ndio malipo yake kaka.
Kumbe ujuo. We vipo? Kule lazima ulipio, ulipie kafaro.
Kakafara kanini sasa? Kakafara. Unatoa kakafara kwani unatoka wewe? Unatoka kafara sio wewe.
Hi? Kama mtaalamu kule mazima kitaka umuue mkeo.
Sasa mkeo ndugu yako. Mkeo si unamtoa tu kafara.
Hii mama mtango ninalombayo.
Mkeo rafiki bwana, sio ndugu yako.
Wewe unalombayo mistako.
We mkeo ndugu yako.
Sitaki nini mtango mistako?
Mkeo ndugu yako.
Mkeo ndugu yangu wewe una upendo.
Sio kwa upendo. Unaangalia kakafara haka sio kadugu kangu. Mkeo ni rafiki tu bwana.
Eti mimi nimuue nyongo puna? Sitaki. Mtango aja ningato.
Aliyenikamata mimi. Cheki, angalia, angalia, angalia.
Pumbavu we. Mbona jikutu damu? Huyu mamba atakuwa kichawi huyu.
Yule mamba wa mzee Msisili yule, mamba wa kichawi yule.
Mzee Msisi ndiye mzee anayefuga na mandege.
Yule hatuwezi, sisi tuko na Mungu wewe.
Utuwezo!
Utuwezi, Mungu ndio anatuweza sisi, sio wewe.
Shinde shakala bakala shikala shika.
Uweze shetani mkubwa.
Shinde shika chandi shidaka.
Mwangalie mamba una sura mbaya kama sufuria ya ugali.
Ushinde kabisa, ukwame mipango yako.
Mwangalie.
Mamba mkubwa mkubwa unaonea watoto wadogo.
Angalia alivyonikamata, ingekuwa mamba wa kawaida, kale kangekuwa kama mamba kwa kawaida.
Mimi nigusene mkia.
Haja kugusa hata kidogo bwana, we muoga. Yule mamba kanikamata mimi.
Mbona nasisimka sasa?
Mamba wa kichawi yule.
Mchawi mkubwa mzee msiri wewe.
Hey!
Ukome.
Angalia Mamba huyo.
Si utuwezi sasa. Ukamate wengine sisi.
Anarudi ripasi, angalia mamba anarudi ripasi.
Anarudi nyuma kama meli taratibu akimbia tazama.
Anarudi kama kameli vile. Yule mamba wa kichawi yule bwana.
Kanusa damu yako nitamani.
Hey, mamba wa kichawi.
Tuondoke bwana.
Ah, kautikisa kidogo.
Tuondoke turudi.
Ingawa sijaumia. Mamba wa kichawi yule angekuwa mamba wa kawaida.
Kibamba! Kibamba! Njoo! Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Kugona. Kugona Kibamba, kugona. Chiku ikwela, kwela mti mtali kwela, chiku ikwela, kwela mti mtali kwela, chiku ikwela, kwela mti mtali kwela, chiku ikwela. Njoo Kibamba. Njoo mwanangu. Chiku ikwela, kwela mti mtali kwela, chiku ikwela, kwela mti mtali kwela. Nakutuma. Nenda kaniletee, ni muhimu sana.
Gari ya Kivuruge. Mwana Kigoma, umvita Kivuruge ni jewe. Wa kirozi we, uri mpumbavu se? Yebaga. Aha wakenye muga. Ntiwoshobora jewe. Urayibona yazima? Urayibona? Iyazima nta muntu yoshobora n'uyu. Nawe umuntu nakubwira sasa. Jewe ntiwoshobora. Na mutoyi wanje bamwivye kabisa yakiri mutoyi. Ngongere kumwana mwene wacu. Mpaka namulose. Jewe nije Kivuruge. Chu yebaka.